Katika karne ya 21 dunia inashuhudia teknolojia mbalimbali na kuifanya dunia kuwa kama kijiji. Wakati dunia ikiendelea kufaidi matunda ya teknolojia, upande wa pili katika eneo la maadili ni maumivu.
Watoto wadogo wanafanyiwa vitendo vya kikatili au kuingiliwa kwa namna tofauti tofauti, na vitu kama hivi vimekuwa vikijitokeza, ni kweli vipo.
Kinda huyu ambaye kwa sasa ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA Morogoro, analazimika kutumia talanta yake ya uandishi kuandika kitabu hiki kinachotoa mwongozo wa kuishi kwa maadili katika karne ya 21.
Kitabu hiki kinahusu kwa kiasi kikubwa maadili ama mmomonyoko wa maadili ambao umejitokeza kwa kiasi kikubwa kwenye dunia yetu ya sasa, hasa kwa karne hii ambayo tuko ya 21. Nafikiri kila mmoja anaweza akawa ni shuhuda. Tumekuwa tukishuhudia kwamba kadiri siku zinavyozidi kwenda, miaka inavyozidi kwenda, maadili kwa kiasi kikubwa yamekuwa yakiharibika na tumepoteza kabisa ule uhalisia wa mwanzo ambao pengine tulikuwa nao na msingi wa maadili.
Ikiwa suala la usomaji vitabu likitajwa kuwa la nadra sana kwa baadhi ya watu, hapa nakutana na vijana ambao hupendelea kusoma vitabu ili waeleze umuhimu wa kusoma vitabu.
Kwamba kwenye vitabu ndio kuna maarifa ambayo yananifanya nikabiliane na changamoto kwenye maisha yangu, lakini pia nipate maarifa namna ya kufanya. Uelewa wangu unapanuka sana naposoma vitabu, napata kujua vitu vingi.
Kama kijana, kuna mambo mengi nimejifunza kupitia kusoma vitabu. Pia kuna ujasiriamali. Pasipo kusoma vitabu nisingefahamu kuhusiana na ujasiriamali. Pia kuna masuala ya elimu ya hali ya hewa, afya na nini. Yote hayo nimeyapata kulingana na kusoma vitabu.
Katika vitabu ndo tunapata maadili, tunapata mafundisho, tunapata elimu tofauti tofauti ya vitu mbalimbali.
Remi Yasinti, TBC, Morogoro.